Chamege. Mjipigie makofi. Asante sana watu wa Nyandarua, mimi nataka niseme asanti sana kwa makaribisho. Jina langu mimi naitwa Caroline Ngelechei. Mimi natoka kaunti tukufu inaitwa Elgeyo Marakwet County. Mumewahi sikia pale? Pale pale mwisho ukielekea West Pokot, ukienda kuelekea Lodwar, ukienda kuelekea South Sudan ambayo watu wote weusi kama mimi walitoka. Mimi ni mama kaunti wa huko na pale wamewasalimia. Faith, nimekuja kuchelewa kwa sababu asubuhi nimetoka pale Elgeyo Marakwet County, na ni kwa sababu ya upendo, ninakupenda na watu wa Nyandarua. Sawa sawa. Mimi siwezi kuchukua wakati mrefu kwa sababu ninaona pale Mwenyezi Mungu anataka kutubariki. Mimi nataka tu niwaambie watu wa Nyandarua, Mama Faith amejikaza sana. Kila mtu katika hii dunia anakuanga na ile lengo na nia anataka. Na saa zingine usipokuwa na lengo na nia hautatia bidii. So Faith amejikaza kwa hii kiti yetu ya akina mama. Unajua hii kiti ya akina mama ni kama kiti moto. Sijui kama huku mnakalianga kiti moto. Tukakalia hiyo kiti moto, unapamba, unafanya bidii, unang'arisha, wananchi wanaona. Ile siku Faith ataomba afugishwe ama ataomba apatiwe cheo. Please watu wa Nyandarua, ninaomba muone kazi zake na muone pia ametia bidii. Na pia usipopamba ulio wako ambayo umemzaa, usipotengeneza hata ule msichana yako ambayo umemzaa, umnunulie nguo mzuri akienda kanisa, umpatie pesa ya salon, ataolewa na kinyangarika kamutu. Si namna hiyo? Lakini ukimrembesha, umrembeshe, anakuletea mudhoniwa ambaye ni president. Si namna hiyo? Mimi sitaki kuongelea vitu ambayo imeongelewa. Acha niwaambie kitu moja. Mimi ninapenda familia sana na ninapenda jamii ambayo inakaa kwa amani, inakaa vizuri, ili tupate kulea watoto wetu kwa njia mzuri. Wamama wa huku bado mnachapwangwa? Wanaume wa huku bado mnachapa wamama? Wamama bado mnakata wanaume transformer? Wazee bado mnakatwangwa transformer? Si nyinyi? Mimi nataka niombe namna hii. Maneno ya gender based violence, maneno ya kupigana katika jamii, ya kurushiana mawe, ya kuleteana dosari ambayo inawafanya mtumie fedha mingi kwenda hospitali, kufukuzana, mtu akikuwa na watoto anateseka, anasumbuka barabarani, na watoto wazuri ambaye tungelea wakuwe president wa future, wakuwe pilots, wakuwe engineer, wakuwe daktari, wanapigishwa baridi ya Nyandarua asubuhi usiku kwa sababu wazazi wanapigana. Sasa zile majirani yenu wanalala vizuri usingizi fofofo, wakiambiana wanapendana. Wewe na bibi yako huko wanatembea barabarani usiku mpaka unashikwa na pneumonia. Mimi nataka niombe tuishi kwa amani, tuishi kwa amani katika maboma zetu. Mumesikia? Ya mwisho pia katika nchi tuishi vizuri. Watu wa Nyandarua, hakuna watu ambayo serikali ni yao kuliko watu wa mlima, watu wa Mount Kenya. Msikubali kutolewa nje, msikubali. Sasa unaona sasa imekuwa broad base, kila aina ya mtu anasema hata mimi na support, anasema karibu. Wewe unatoka nje, unatoka wapi nje? Kaeni pale pale. Mimi hata niliambia mzee wangu, nyinyi mnakuwa na siafu ile inauma watu huko. Mimi niliambia mzee wangu tangu nioe, mimi nimekushikilia kama siafu, ukinivuruta mkia ikatike, kichwa ibaki ndani. Sawa sawa. Hata nyinyi mtu asiwavurute nje ya serikali, mkivurutwa kichwa ibaki ndani, mkia ikati, mkia ijipange na huko, lakini akili inaenda wapi? Kwa sababu tunahitaji kila mmoja katika Kenya yetu ili tuishi vizuri. Mimi nawapenda sana, ni vile tu nimekuwa shosho, hata nikiwapenda nitarudi tu Elgeyo Marakwet, lakini niko na wasichana na pia niko na wavulana, si ndio? Mkuje munipate na application forms, mimi nitaratify saa hizi hapa, tumalizane hiyo maneno. Mwenyezi